Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 8 imeendelea kwa upande wa mashtaka kufunga ushahidi kwa shahidi mmoja na kukamilisha ushahidi wake, na vielelezo 11 vimepokelewa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Monica Ndyekobora na kukamilisha idadi ya mashahidi 12 upande wa jamhuri. Mahakama imesema ushahidi wa pande zote umekamilika, hivyo washtakiwa wanasubiri uamuzi wa mahakama iwapo wana kesi ya kujibu ama la. Hakimu mkazi mwandamizi Monica Ndyekobora ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 4, 2022 itakapoitwa kwa ajili ya kutoa maamuzi ya kesi hiyo. Hizi ni update kutokea mahakamani Mwanza.
Kimsingi ni maamuzi ya mahakama, na kwa sababu yalikuwa juu ya pingamizi, hatuna budi kuyaheshimu kama yalivyotolewa na kielelezo kimepokelewa. Japokuwa ubishani wetu ulikuwa kwenye saini ya mshtakiwa, ila ni maamuzi ya mahakama, lazima tuyapokee na lazima tuyaheshimu na tujipange kwa hatua inayofuata. Upande wa jamhuri wamekamilisha kusikiliza mashahidi wao na wamefunga kesi kwa upande wao. Tunasubiri mahakama itakapotoa uamuzi juu ya washtakiwa kukutwa na kesi ya kujibu, na kama watakutwa na kesi ya kujibu, basi hawana budi kujitetea mbele ya mahakama, na kama watakutwa hawana kesi ya kujibu, basi shauri hilo litakuwa limeishia hapo. Na kukutwa na kesi ya kujibu sio kwamba umehukumiwa, manake mahakama inakupa nafasi ya mshtakiwa kuleta utetezi wake ili uweze kupima na ushahidi uliotolewa na jamhuri kama unakidhi kumtia mshtakiwa hatiani. Kwa hiyo ndipo ambapo tumefikia kwa leo, na tarehe 4 mwezi wa 10 mahakama itatoa uamuzi huo. Mpaka sasa wameleta mashahidi 12 na wamefunga hapo, na vielelezo 11 vimetolewa, yakiwemo maelezo ya onyo ya washtakiwa.